Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ni mwendelezo wetu tena kukumbushana kama Allah aliposema, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u lilmu'minin. Leo tukumbushane mmoja miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an aliposema, waqul lilmu'minina yakhudhu min absarihim. Allah anasema waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mmoja katika masiku alikuwa amekaa na mtoto wa ami yake Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, mbia ya Ali, la tutbi' an-nadharata an-nadhar, usifuatishe jicho kwa jicho, usifuatishe mtazamo wa kwanza mtazamo wa pili. Akiwa na maana gani Mtume? Ni al-ain marra, kutazama kwa bahati mbaya ni mara moja. Wako watu leo maisha yao yamekuwa ni kuangalia visivyokuwa vya halali wao kuviona, kuangalia haramu, kuangalia mizigo. Watu ni sistimu yao, mtu akiona mzigo unakuja, sio mchezo ule. Ndugu zangu, si mifumo ya Kiislamu, haipaswi kuangalia vile ambavyo si halali kuviona. Leo Waislamu ndio wako kwenye mfumo wa namna hii. Ndugu zangu, haifai kutazama, haifai hasa kutazama visivyokuwa. Allah ametuamuru wanaume tuinamishe macho yetu. Wanawake imekuwa ni mtihani sana, hasa hasa mijini huku wanawake wanavaa nguo za ajabu sana, ni mtihani sana, lakini Allah atukinge na Allah atujalie tuwe miongoni mwa ambao si watu wa kuangalia mambo ambayo sio kheri kwa sisi hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.